Mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila. Hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kukeketwa.
Dele. Dele.
Abe.
Hebu njoo.
Nani?
Hidiri.
Nakuja. Ah, Kize. Niambie.
Safi. Kaa hapa kipenzi, kaa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mama anaendeleaje?
Ajambo na yeye.
Naona sasa hivi uko vizuri, yani ushakuwa mashine.
We, acha kabisa mama anavyonifundisha, anavyonipika. Mwenyewe ninavyopikika sasa. Hey.
Sio poa.
We, ehe. Yaani binti akiletwa hapa nusu saa haiishi, nimeshamaliza kazi.
We noma
sana.
Sasa mpenzi wangu, kuna tetesi nimezisikia. Kuna vijana wanajikusana kuja kuliangamiza ili jambo ambalo unalifanya la ukeketaji. Sawa?
Kizi ni mpenzi wangu.
Naam.
Hizi taarifa unazonipa ni za kweli?
Taarifa ninazokupa ni za kweli kabisa. Na nimeona hili jambo mimi sikai, nije nikufahamishe. Na nimeona kwa vile nakupenda sitaki nikupoteze katika hili.
Subiri nikamwambie mama.
Sasa fanya haraka hili jambo.
Sawa, nashukuru kwa taarifa.
Niacha nini?
Oh, shangazi yake Melina.
Nishtua. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama za hapa.
Salama, tusikie nini huko mtaani jamani?
Kwa leo sijasikia chochote.
Haya, karibu.
Asante. Shangazi yake Melina. Hivi Melasha ameshaonekana kweli?
Melasha? Mimi sijapata taarifa zake. Sina kama akaonekana au hajaonekana, sababu mamake anamtafuta. Hadi kwangu alifika.
Maana jana tukiwa tunatokea kisimani, baada ya kumaliza tu maeneo ya kisima, tulipishana na mtu kama Melasha vile.
We, Melasha, una uhakika na hili jambo unaliongea?
Sina hakika kama ni yeye, na ndio maana nikasema mtu kama Melasha. Maana ukikaribia tu vile vibanda vya wale wa mama pale juu.
Vibanda?
Ndio, wale wakeketaji.
Ah, kwa wale kina mama kule.
Hapo ndipo tulipopishana naye akiwa anakimbia sana. Na hata tulipojaribu kumuita hakusimama wala kugeuka.
Sina uhakika. Na kama alikuwa huko mwezi mzima huu wanamtafuta, itakuwa walikuwa wamemficha.
Na baba yake sasa aishi hapa Mirasha. Ni mtu wa kusafiri safiri. Sijaelewa akija kulipata ili neno, sijui itakuwaje.
Shangazi yake Melina, hii mila ya ukeketaji potofu hapa kijijini imekuwa inatutesa mabinti wengi sana. Tunaishi bila uhuru, hatuna amani kabisa. Sijui itaisha lini hali, angalau hata sisi tukaishi kwa uhuru.
Samahani, kwani nao umekeketwa?
Tunakosa vitu vingi sana vya muhimu kwetu sisi mabinti.
Ana nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Bwana, nina haki ya kupendwa, maana sikupanga lilitokee.
Ili jambo la ukeketaji sio la kuongelea hapa. Nitakutafuta tutaongea kirefu zaidi.
Basi sawa, mimi nilikuwa naelekea shamba, tutaonana wakati mwingine.
Haya binti. Haya, usio unalopoka, Mirasha anatafutwa.
Haina shida.
Haya.
Nina haki yangu na mimi, na mimi.
Karibu tule.
Asante mama. Asante.
Kwema lakini.
Mama, kwema huko nitokako?
Ndio.
Kwema kabisa.
Hawajambo wote.
Hawajambo.
Nashukuru mama.
Hivi mama, swala la Mirashi limefikia wapi?
Mwanangu, jambo hilo mpaka leo sielewi. Nimemwachia Mungu mwenyewe. Na sijui kabisa kwamba watakuwa wamemchukua mtoto wangu. Wazee kwenye mila zao hata sielewi. Yaani nimeamua kuiachia serikali inisaidie juu ya swala la mtoto wangu. Inaniuma sana. Inaniuma sana. Niko hivi tu.
Du, mama pole.
Mwanangu, asante. Ni ya Kiswahili. Wanasemaga pole lakini nakuumia umeshaumia.
Hivi mama,
Ndio mwanangu.
nini maana ya ukeketaji?
Mwanangu, kuhusu swala hilo usitake kulijua. Ni gumu, ni zito. Isikie ukeketaji mwanangu. Unakamatwa na mabinti wengi, sio kwamba anakuwa anapenda, ila tu kwa sababu ni unakamatwa wewe. Mwingine anashika shingo, mikono, miguu. Hiyo ni mkuku mkuku mpaka polini. Mkifika kule polini, waliobandika chungu cha dawa ni wengi. Dawa imechemka. Wakati wamesha kushika tayari, ndio wanaenda kuuendea ule mti. Ule mti ni mfupi tu, una matawi makubwa. Ndio wanaanza kukata.
Oya, nani?
Chatandu.
Katunje hapa.
Ah. Kausheni mwanangu. Shemeji yenu huko ndani.
Tondoke muda huu.
Tondoke kwenda wapi wewe?
Ah.
Chapu.
Mafuta ushaandaa.
Mafuta hapo, kila kitu kipo.
Tondoke sasa.
Fresh haina shida sana. Sikilizieni basi hapo kwanza. Si unajua kiminyato kidogo asijui chochote au vipi?
Okay.
Babu, leta mafuta tuondoke.
Sikia, sikia, sikia. Kamata mwanangu hivi.
Sasa unaenda wapi?
Sasa sikilizie basi mwanangu, dakika ngapi? Tuondoke au vipi?
Chapu wewe.
Melina hata alikuwa mtu mwenye mawazo, alikuwa na hata furaha.
Kwa nini?
Sicho kitendo alichomfanyia babake cha kinyama.
Hivi kakako alikuwa na mawazo ya aina gani kumfanyia binti yake matendo ya kinyama ya kiasi hiki? Kiasi cha kumnyima furaha na amani yake? Hivi unavyoona ni sawa kweli? Sasa mimi kama mkuu wa familia nasema hivi, binti yako kwa kuwa ameamua kuja kuishi hapa kwako, hataondoka mpaka tuhakiki furaha na amani yake. Na wewe kuanzia leo sitaki kusikia habari za kingariba ngariba hapa kwangu, ni marufuku. Na kakaako ikiwa atakuja hapa kumchukua binti yake kwa nguvu, atakuwa ametangaza vita na mimi. Umenielewa? Tupumzike, ni muda wa kulala huu. Nasikia kichwa changu hakiko vizuri. Habari hiyo ishanivuruga kabisa. Mshenzi yule kakako, sio mtu mzuri.
Chatando, tia futa hilo babu.
Shika basi, acha uoga basi.
Tia futa babu.
Mwaga bana.
Acheni utoto nyie.
Shika basi.
Haina noma.
Leta nali.
Oh. Usalama, usalama.
Poa, vipi pako fresh?
Fresh.
Fresh.
Yaani mwanangu, yaani nimekukubali. Yaani kwa mpango uliokuja nao, yaani nimekukubali ile ile mwanangu.
Mimi pia nimemkubali sana mshikaji. Kwa hii mipango aliyokuja nayo hapa kijijini, lazima kijiji chetu kibaki salama. Mabibi wote tunawatoa.
Haya.
Maana sikutegemea atakuja na mipango kama hii unajua.
Wewe umeona? Umeona nyumba ile ilivyowaka? Yaani kama tumepiga bomu. Yaani unajua hii harakati inaendelea hivi hivi. Tunachoma nyumba zao, nyumba wanaotumia kukeketea, vibanda vyao vile tunachoma vyote. Mpaka hakikisha kwenye hichi kijiji wanahama.
Kama ulivyozungumza, tutahakikisha tunafanya tunachoweza ili kutokomeza upumbavu wote kijijini.
Na mimi niwaambie kwamba niko tayari kwa kila kitu kwenye kijiji changu. Sawa? Plani yote mtakayoleta, mimi niko kimbelembele kama tai ya msabato. Na niko tayari hata kufa, mimi nawaambia. Niko tayari hata kufa, ili mradi tu kijiji changu kibaki salama. Hawa mangariba wote hapa kijijini lazima wale chocho. Kwenye swala hili hata kujiua mimi najiua. Ili mradi tu hawa wana kijiji hapa kijijini kwetu waishi vizuri, au mnasemaje?
Kweli.
Nakubali sana askari wangu. Kikubwa ni kukaza hivi hivi. Sawa?
Sema nini? Kile kidumu kiko wapi babu?
Sasa kidumu unaniuliza mimi tena, kidumu sikupa wewe.
Utaniachaje kidumu mwanangu? Tumefanya tukio pale unakiacha pale. Ule ndio uthibitisho. Wakiukuta sisi tutakuwa kwenye hali gani wafanya uchunguzi babu?
Basi wanangu imeisha basi.
Mnafanya mistake sana. Ule ni ushahidi, mtauacha vipi eneo la tukio? Mmesha mesa hapo, acheni mambo ya kitoto. Tutaonana baadaye.
Basi poa mwanangu, haina noma.
Wewe mwanangu tajiri, haina noma basi au vipi?
Hey. Kweli.
Lakini kwa mipango hii aliyokuja nayo huyo mwamba hapa wamekwisha.
Yaani wanangu, saluti, saluti.
Lazima wako.
Yaani nyewe wanajeshi.
Mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila. Hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kukeketwa.